Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo ikiwa ni Jumatatu, ikiwa ni siku njema kabisa, tunaenda kuianza siku ya mwanzo kabisa katika siku zetu saba za juma. Na leo tunaenda kumsihi Bwana na kujiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki nzima, tukazione baraka zake, tukaone mahali ambapo palipunguka pakiongezeka, tukaone mahali ambapo palikuwa pazito pakiwa pepesi, tukaone mahali paliposhindikana kipindi chote cha nyuma pakawezekane wiki hii. Wiki hii ikawe ya baraka, wiki hii ikawe ni ya milango iliyofunguliwa, the open doors. Wiki hii ikawe ni wiki ya kubarikiwa na kuinuliwa. Nataka tu tukajiweke wakfu kwa Bwana, ikawe ni wiki ya amani. Tukajiweke wakfu kwa Bwana, ikawe ni wiki ya kufurahishwa, ikawe ni wiki ya kicheko, ikawe ni wiki ya burudiko ndani yetu. Hakutakuwa na uharibifu wao wowote kutoka hali yoyote ile, hakutakuwa na uharibifu. Nataka tu tukasome sasa katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 32 na ule mstari wa 29. Biblia inasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwa tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana ili tupate baraka leo ambazo zitaachiliwa, zitakazoenda kutufunika wiki nzima hii. Na utaona tu kuna mambo ambayo yalishindikana yanaenda kuwezekana. Kuna mambo yaliyokuwa mazito yanaenda kuwa mepesi ndani ya wiki hii. Kuna jambo Bwana anaenda kulifanya ndani ya wiki hii. Nataka twende tuombe mbele za Bwana na kujiweka wakfu kwake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante Bwana kwa kuwa umeiruhusu tena wiki hii iwe mbele yetu. Tunasema asante kwa neema ambayo Bwana umetupa ya kuiona tena wiki hii nyingine njema, e Mfalme. Asante maana Mungu umesema tujiwekee wakfu kwako wewe Bwana ili tupate kupata baraka siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tunapokuja mbele zako kwa ajili ya kuifungua wiki hii, tunaenda kuitamkia maneno ya baraka na ambayo Bwana yatakuwa ni wakfu kwetu, na zaidi ya yote anaenda kufungua milango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunaenda kinyume na hila zote za uharibifu katika wiki hii kwa jina la Yesu Kristo. Hila zote za uharibifu wiki hii tunaziangamiza, tunazing'oa, tunaziharibu, tunaziteketeza hila za uharibifu katika jina la Yesu. Tunaharibu roho chafu za magonjwa, tunaharibu roho chafu za mauti, tunaziharibu roho chafu za hofu, tunaharibu roho chafu za kutokufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunasambaratisha kila nguvu za giza, tunaenda kinyume na malango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana umesema Bwana, kwa maana kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza katika ulimwengu wa roho. Katika jina la Yesu Kristo tunaenda kinyume na yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayosimama kuleta uharibifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunasambaratisha majeshi ya pepo wabaya kwa jina la Yesu. Wiki hii ni wiki ya amani. Kila jeshi la pepo wabaya litakalonyanyuka kutaka kuleta taarifa mbaya za magonjwa linaangushwa leo katika jina la Yesu, linaangamizwa leo katika jina la Yesu. Yale malango ya kuzimu, yale majeshi ya pepo wabaya, wa mapepo wabaya wanaoleta uharibifu, wanaoleta hofu, wanaoleta mauti, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wiki hii haitakuwa ya kawaida, ni wiki ya amani sana, ni wiki ya ushindi sana, ni wiki ya kicheko katika jina la Yesu. Mahali ambapo pana huzuni patakuwa na kicheko, mahali penye hofu amani itaingia, mahali penye huzuni e Bwana patakuwa na kicheko, mahali penye hofu amani inaingia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo gumu usiloliweza Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu, yale yote yasiyowezekana wiki zilizopita yanaenda kuwezekana wiki hii katika jina la Yesu. Tunayatamkia uwezekano, tunayatamkia kufunguliwa kwa kila vifungo ambavyo adui alivifunga. Tunaamuru leo vifungo vikukatika, tunaamuru vifungo Kukatika kwa jina la Yesu. Tunaamuru vifungo kukatika, tunaamuru magonjwa kukatika kwa jina la Yesu. Kila aina ya vifungo adui alivyoviweka tunaamuru ving'oke sasa. Vifungo vya uzito kwenye uchumi kwa jina la Yesu, ninaamuru uchumi ule kuregea leo katika jina la Yesu. Ule uzito na vile vifungo kulegezwa na kukatika kwa jina la Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, kukawe na wepesi katika wiki hii, kukawe na wepesi katika wiki hii, milango na malango ikawe wazi wiki hii, baraka zikamiminike wiki hii, kukawe na neema wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunaenda kinyume na roho za kurudi nyuma na anguko la roho katika jina la Yesu Kristo. Kila anguko la kiroho tunaenda kinyume nalo wiki hii. E Bwana, hakutakuwa na yeyote atakayeanguka kiroho katika jina la Yesu. Tunakomboa roho zilizoanguka na kurejea na kurudi nyuma, tunaziita tena katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Tunapanda shauku ya neno lako Mungu aliye hai ndani ya roho za watu waliorudi nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, tunapanda shauku yako Mungu aliye hai ndani ya mioyo ya watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, lile tumaini jipya, ile nguvu mpya, ule ushindi mpya ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, mfalme wa amani. Asante kwa nguvu zako za ajabu na ushindi wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, pokea sifa, heshima na utukufu Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, pokea sifa e Bwana. Wiki hii haitakuwa ya kawaida, wiki hii haitakuwa ya kawaida. Tunatamka neno la kinabii, wiki hii haitakuwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kuinuliwa kwa watu wangu hawa kwa jina la Yesu. Ninatamka kuinuliwa kwako, ninatamka kuinuliwa kwako. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea neema mpya katika jina la Yesu. Pokea upendeleo wa kimungu ndani yako katika jina la Yesu. Ninafuta kila taarifa za magonjwa ndani yako, kila taarifa ambazo adui aliziweka kupitia mahospitali, kupitia madaktari, kupitia vyombo vya mahospitali, taarifa zilizoletwa mbele yako za magonjwa ninazifuta katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Zile taarifa za magonjwa ninaziondoa leo katika jina la Yesu. Hisia za magonjwa ninaziondoa leo katika jina la Yesu. Ninaamuru mwili wako kuwa mzima katika jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa ndani yako kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na mauti ndani yako kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kushindwa ndani yako kwa jina la Yesu. Ninakutangazia uhuru wa ndani kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uhuru wa ndani leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa ndani katika jina la Yesu Kristo. Ukatembee kwenye ushindi usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Tembea kwenye ushindi wiki hii, ikawe ni wiki ya ushindi kwako, ikawe ni wiki ya kuinuliwa kwako, ikawe ni wiki ya kufutwa machozi kwako, ikawe ni wiki ya burudiko lako katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru burudiko kukujilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru amani kukujilia katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru maumivu kuondoka ndani ya mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaitamkia ndoa yako amani tena, ninaitamkia amani tena. Ninatamka urejesho wa amani katika ndoa yako katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka ndoa yako kushamiri tena kwa jina la Yesu. Kilichopotea kwenye ndoa yako ninakirejesha kwa moto Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo. Ninakirejesha kwa moto Roho Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichopotea katika ndoa yako ninakirejesha leo. Kilichopotea katika ndoa yako ninakirejesha leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Asante kwa mafuta yako yenye nguvu. Asante kwa ushindi wako wa ajabu, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Yawe. Asante kwa neema yako ya ajabu Mfalme. Kila kilichopotea, kilichoibiwa, ninakirejesha kwa jina la Yesu. Wiki hii ikawe ni wiki ya urejesho wa vilivyopotea, ikawe ni wiki ya urejesho wa vilivyoibiwa, ikawe ni wiki ya urejesho wa vilivyokufa, vilivyoliwa na Na parale na nzige vinarejeshwa katika jina la Yesu, vinaenda kurejeshwa. Miaka iliyoliwa na adui inaenda kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo. Umezunguka katika mlima huu kwa muda mrefu sasa, yatosha. Elekea kaskazini ya mafanikio yako, na wiki hii itakuwa ni kaskazini ya mafanikio yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru, nakushukuru, nakushukuru. Wewe ndiwe mzabibu wa kweli na Baba ndio mkulima. Kila pando lililopandwa na adui linang'olewa kwa jina la Yesu. Wiki hii kila pando lililopandwa na adui linang'olewa. Kila pando ambalo adui amelipanda ndani ya maisha yako, pando la magonjwa, pando la faraka kwenye ndoa, pando la kutokueleweka kwenye uchumba, pando lolote la uharibifu, la pando la ucheleweshwaji linang'olewa leo katika jina la Yesu. Wiki hii inaenda kuharibu kila roho ya kucheleweshwa, inaenda kuharibu kila roho ya kucheleweshwa. Ucheleweshwaji wote unaondolewa wiki hii katika jina la Yesu. Itakuwa ni wiki ya jambo jipya, wiki ya vitu kutokea. Roho ya ucheleweshwaji kwa jina la Yesu, roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu, ambavyo vimegoma kutokea wiki iliyopita, ambavyo vimechelewesha, vinachelewesha mafanikio yako, vinachelewesha maendeleo yako, kwa jina la Yesu hakutakuwa na ucheleweshwaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yale malango makubwa yanafunguka mbele yako, ya baraka yanafunguka mbele yako kwa jina la Yesu. Ile anointing ya kufanikiwa, upako wa kufanikiwa unakuwa juu yako katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichokushikilia na kukuchelewesha ninaking'oa kwa jina la Yesu, ninaking'oa kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa ninaiharibu kwa jina la Yesu. Ewe mapepo mnaoitwa kucheleweshwa, mnaokaa ndani ya maisha haya, mmechelewesha ndoa yake, mmechelewesha amani yake, mmemchelewesha kwa kuweka magonjwa, mmemchelewesha kwa kuweka hofu, mmemchelewesha kwa kuweka umaskini. Kwa jina la Yesu Kristo mmempa hofu ya madeni. Kwa jina la Yesu mmempa madeni yasiyo ya kawaida. Roho ya ucheleweshwaji kwa jina la Yesu, kuanzia leo ninang'oa roho ya ucheleweshaji. Chomoka kwa jina la Yesu ndani ya maisha haya, kwa jina la Yesu chomoka. Enyi magonjwa, enyi roho za kucheleweshwa, achia, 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 achia maisha haya kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu. Roho za kucheleweshwa, roho za kucheleweshwa kwa jina la Yesu, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Vitu vilivyotakiwa vitokee wiki iliyopita, vitu ambavyo vilitakiwa vitokee wiki iliyopita havijatokea bado, ni roho ya kucheleweshwa. Wiki hii kwa jina la Yesu tunapiga roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaharibu roho ya kucheleweshwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Asante kwa kibali chako Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tunaliadhimisha na kuliinua jina lako juu sana katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante maana hakuna ucheleweshwaji tena ndani ya maisha haya. Ninaenda kinyume na roho za madeni, roho za madeni, roho za madeni. Ninaongea na roho za madeni kwa jina la Yesu. Enyi madeni, sambaratika, achia maisha haya. Madeni ng'oka kwa jina la Yesu, sambaratika, achia maisha haya. Roho za madeni toweka kwa jina la Yesu. Roho za madeni toweka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya. Enyi roho za madeni mlizoleta mateso ndani ya maisha haya, mmeleta mateso kupitia madeni, chomoka sasa kwa jina la Yesu. Achia maisha haya. Nyi roho za madeni, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante maana natamka neno la kinabii kwa wewe unayedaiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wiki hii ni wiki ya muujiza kwako, ni wiki ya muujiza kwako kwa ajili ya hayo madeni yaliyokuzunguka. Ninasema kuna jambo Mungu anaenda kulifanya litakutoa machozi wiki hii. Madeni yako Bwana anaenda kuyashughulikia wiki hii, haitakuwa ya kawaida. Utaenda kushuhudia. Nasema utaenda kushuhudia kama nabii wa Bwana, nasema utaenda kushuhudia jambo jipya ambalo Mungu ameliachilia kinyume na madeni yako na kudaiwa kwako na mateso. Ni roho tu ya uharibifu adui aliiweka ndani yako ili uteseke kwa kudaiwa. Kwa jina la Yesu, hiyo roho imeondolewa, ule uvuli wa uharibifu umeondolewa. Asubuhi ya leo uvuli wa uharibifu umeondolewa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni huru, huru kabisa katika jina la Yesu. Subiria udhihirisho. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa ajili ya udhihirisho unaenda kuachilia wiki hii, wa uhuru wa ndani ambao unawaachilia kwa kila mmoja mmoja. Baba, nakushukuru maana roho za Roho za mateso hazitasimama tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Roho za mateso, ninasema roho za mateso hazitasimama katika maisha haya tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa nguvu zako ambazo Roho Bwana umeziachilia. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwapo watoto wako walioshika sadaka zao kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa ajili ya wiki hii, e Bwana, ili zile sadaka Mungu unapoziangalia ukaachilie majibu ya wiki yao ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili utakapoiangalia ile sadaka ikapiga kelele na kufanya ukumbusho kuanzia leo na wiki yote hii, e Bwana, sadaka ile ikadai Mungu uliye hai, ikadai vile vitu ambavyo watoto wako wanapaswa kuvipata kwa wiki hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninapoipokea sadaka kutoka kwa watumishi wako hao, ninaileta mbele zako Mfalme wa amani, kwa jina la Yesu ukaipokee, ukaitakabali, ikawe wakfu na manukato katika kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Roho ya kuchelewesha, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa ikaondolewe e Bwana, sadaka inapokumbukwa. Roho ya kurudi nyuma, roho ya anguko katika jina la Yesu, roho ya magonjwa, roho za mauti kwa jina la Yesu, hila za uharibifu katika jina la Yesu vikaanguke kwa jina la Yesu Kristo. Sadaka hii ikapiga kelele Mungu aliye hai, sadaka hii ikapiga kelele kwa ajili ya huyu anayetoa na kwa ajili ya watoto wake na kwa ajili ya uzao wake na kwa ajili ya mahusiano yake na kwa ajili ya ndoa na uchumba wake na kwa ajili ya afya na amani yake na kwa ajili ya biashara yake na milango kuwa wazi na kwa ajili ya kazi yake na kwa ajili ya promotion yake na kwa ajili ya kuinuliwa kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante Mungu aliye hai. Tunaiweka wiki hii wakfu kwako Bwana, tunaiweka rasmi wiki hii wakfu kwako Mungu. Nakushukuru kwa maana katika ulimwengu wa roho unagonga muhuri wa wakfu katika Bwana wiki hii, tukatembea kwenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu akubariki sana. Bwana akupe ushindi. Unaweza ukawasiliana na mimi Pastor Myamba kupitia namba zifuatazo: 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 ama 0686 95 30 30 ama 0625 95 30 30. Pia ndio namba zetu za kutoa sadaka. Mungu akubariki na uwe na siku njema, lakini na uwe na wiki yenye ushindi isiyo ya kawaida. This week haijawahi tokea. Kwa jina la Yesu, wiki hii utashuhudia. Baba, asante kwa kuwa Mungu unaenda kufanya jambo jipya katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na uwe na wiki njema. Amen.